Tuzungumze moja katika ile sifa za wema zile, Arrahma, huruma. Arrahma ni jina, ni sifa iliyotoka katika majina matukufu ya Allah. Allah katika majina yake matukufu ya sifa, Arrahman, Arrahim, ndivyo Arrahman, Arrahim, yote majina ya sifa za huruma. Lakini kuitwa binadamu Rahman haifai. Siku zote binadamu waitwe Abdurrahman. Kwa nini haifai? Na ni sifa ya huruma, kwa sababu sifa Arrahman hakuna anayeiweza, ni Allah peke yake. Anawahurumia hata wanaomtukana, hata wanaomkataa duniani, yeye anawahurumia tu. Sasa sifa hiyo nani anaiweza? Wewe umfanyie mtu huruma alafu yeye anakutukana hapo hapo, nini wewe, pumbavu tu wewe, mjinga tu wewe. Unampa hela, unamsaidia, anakutukana, anakutemea mate usoni, si utageuza kibao saa hiyo hiyo? Sifa hii anaiweza ni Allah tu, Rahman kwenye dunia. Lakini Allah anayo ya pili, Arrahim, mwenye huruma. Vile vile huruma hizi Allah anazifanya duniani kwa ile ya kwanza, na akhera huruma hizi atawahurumia waliomkubali tu. Sasa sifa hii anaruhusiwa mtu kuitwa Rahim na anaweza pia kuitwa Abdurrahim. Sawa sawa, yote inawezekana. Na hii sifa yenyewe ni rahma. Kwa hiyo hata mwanamke akiitwa Rahma amepata jina lililokuwa limekuwa mushtaq, limetokana na sifa ya Allah Rahim. Sawa sawa, Rahma yani huruma, jina zuri sana limetokana na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rahma. Kwa hiyo walio na jina la Rahma wawe na huruma kweli. Wakiwa kinyume chake tutakuwa tunamshangaa. Jina lako nani? Rahma. Eh? Matendo hayo unayofanya na jina hili mbona haviendani? Sawa sawa. Hapa panaonekana umuhimu wa kuyajua majina ya Allah na sifa zake. Eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia inna lillahi 99 isma, hakika Allah anayo majina 99, mi'atan illa wahida, majina 100 kasoro moja tu. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayadhibiti vizuri akaishi nayo haya ameyadhibiti, huyo ataingia peponi. Kwa hiyo kujua majina ya Allah ya sifa zake haya ni muhimu sana, kwa sababu utaishi nayo. Hata ukifanywa tukio lolote, kuna jina la Allah wewe unalijua, unaona linakuweka sawa. Mambo fulani yamekuzongazonga, unasema hapana, yuko Mudabbir, Almudabbir, mwendeshaji wa mambo yake. Ya Rabbi, nakuomba wewe mwenye jina hili Mudabbir, hebu niendeshe vizuri hapa, kama ulivyoniendesha nikatoka tumboni kwa uzuri. Si nilitoka vizuri tumboni, ama sivyo? Nilikaa miezi kadhaa kichwa kimeelekea juu, lakini wakati wa kukaribia kutoka kiligeuzwa chini, upate kutoka vizuri. Kwa yuko Mudabbir. Nilipotoka sijaandaa mimi chakula wala mama hajaandaa, wewe ulikuwa umekwisha andaa maziwa. Nilipotoka tu nikayakuta yapo. Halafu si hivyo tu, hata kunywa pia ni miujiza. Mtoto ametoka leo tumboni, hajafundishwa kuvuta. Unajua ile kitendo cha kufanya kile ni kitendo, ni kazi ile, hajafundishwa na mtu. Hii akilia tu ametiliwa mdomoni, anaanza amebana, ala, imetoka wapi? Kwa hiyo ukiyajua majina ya Allah ukayadhibiti vizuri, hukosi namna ya kutokea katika maisha yako, kwa sababu utamuomba kwa jina hilo wakati wa matatizo hayo. Sawa sawa, eh? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Bwana wenu niiteni mniombe takuitikieni. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, anayo Allah majina mazuri, muombeni, muiteni, mumuombe kwa hayo. Yani mumuite, saa nyingine mnamsifu tu, mnafurahi, ni ibada, na saa nyingine mnamuomba, mnamuita kwa ajili ya kumuomba shida zenu. Sawa sawa, eh?
Kwa hiyo tuko kwenye jina Arrahma, Arrahim, sifa Arrahma kwenye jina Arrahim. Katika majina ya Allah, ukiwa na sifa hii ya rahma, maisha utakwenda nayo vizuri kwa waliokuzunguka, watakupenda na utakwenda nao vizuri sana, na utakuwa unanyoosha njia wewe kuelekea peponi. Yaani unanyoosha njia mara moja tu unaugonga mlango wa Allah, ya Rabbi, nina shida mimi. Kwa sababu tu ya sifa hii ulionayo hii, utapata huruma za Allah, utasalimika. Ni katika sifa nzuri na njia nyepesi ya kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa Allah haraka haraka, nakwambia neno hili, irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka. Irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, viumbe wa Mwenyezi Mungu wote wote waliokuzunguka, kuwa na huruma kwao. Hata wanyama, sio viumbe wa Mungu watu, hata wanyama. Ukiwa mfugaji unajifunza rahma kwao, utaona watakavyokuwa wazuri wale wanyama kwako, kwa huruma zako kwao, nao wanakuwa na huruma kwako. Unajua kuna watu wanaweza kukamua ng'ombe bila ya kumfunga, hata ile miguuni pia hamfungi, ni sababu tu anavyodili naye. Ng'ombe anakuja saa nyingine kumfuata, anatamani akunwe tu na yeye, naye kweli anamkuna, anakuja basi anamkuna, na yeye ukiweka kichwa karibu naye anakuramba, anakukuna vile vile. Au hamna wafugaji nini hapo? Zimeshatupitia hizo, tunazifahamu. Lakini ukikosa rahma, ng'ombe unataka kumkamua kibabebabe tu, chukua ufunge yale maziwa, ana control yale, anaweza kabana upati kitu, unabaki umekasirika tu. Matokeo yake unamfungua ndama avute kwanza ili ashushe, lakini ukija wewe ukitoa tu unapata kidogo, alafu tap, hakuna, imekatika. Huna huruma. Lakini angalia ukiwa na huruma, umemwekea jiwe fulani, anaramba, anasikia raha, panapumba kidogo, anakula, anasikia raha, unampapasa papasa hivi kidogo, umempiga piga hivi, anaona raha, maziwa yanashuka tu. Nini? Rahma kabisa. Kuna watu wanafuga farasi, farasi anamjua bosi wake hata akiwa mgonjwa, amempanda mgongoni, mbona hayuko vizuri leo huyu, vile anavyotembea na mimi si, mbona amelala hapa kwenye shingo, huyu hayuko sawa. Basi yeye anapunguza mwendo, anakwenda naye kwa namna ile aliyo yule mtu juu mgongoni, anamjua yuko hivyo leo. Nini? Ni rahma tu iliyomfikisha yule akatambua hivyo. Lakini ungekuwa mbabe, ukianguka hivi sana kutupa tu aende zake. Ukitaka njia nyepesi ya katika maisha uwe mzuri, halafu unyooshe njia, ugonge mlango wa Allah, irham man haulak, kuwa na huruma kwa waliokuzunguka, utapata huruma za Allah, kwa sababu Allah ndiye atashusha rahma kwa viumbe wale kabisa kabisa, bila wasiwasi. Yaani uwe na huruma, hata ulikuwa unatawadha ukakuta sisimizi, haya maji nikiamwaga kwa nguvu huyu si atakuwa nimemtengenezea bwawa zima. Ukakumbuka hilo, ukaona hata hebu kama nilikuwa nina dishi nalisogeza pembeni, waende zao. Hii haitotupwa. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya zuri, wema. Na wema wako ule ni rahma ulioifanya pale. Sawa sawa, tuko vizuri. Paka uko naye nyumbani, paka na kisa kimoja kinazungumzwa na watu, wanasema paka alikuwa anamtafuta mtu mwenye nguvu kabisa, ni nani? Akamwangalia mzee mwenye nyumba, akaona huyu ana nguvu, anamfuata fuata, anakuta akija na mzigo unanuka nyama, samaki, alafu anakuja mwanamke ndiye anampokea. Akaona ala, kumbe ananyang'anywa huyu.
Anampokea alafu anapika, huyu ndio wa mwisho. Akaona huyu ndio jamaa mzuri, huyu ndio mwenye nguvu kuliko wote. Anakuwa naye karibu mama mwenye nyumba, kwa sababu anatupiwa. Kwa hiyo huyu ndio mwenye nguvu. Yeye hajui habari ya kwamba alimpokea, amenyang'anya kule, amebaki navyo yeye. Basi huruma zake anabaki kwa paka, kwa yule paka anabaki kwake. Lakini paka huyu ana akili. Wakati kikifika mezani sasa, anamwangalia, aliye na tabia ya kumtupia tupia nani? Umeona? Atakwenda kwa yule anayemtupia tupia mpaka atamgusa, msahau, anamwekea nini? Nani alimfundisha vitu? Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma zako ndo zimemfanya amekuwa vile. Kitendo kile Mungu hapotezi. Irham man haulak, wahurumie waliokuzunguka, kuanzia binadamu wenzako, watoto wadogo, wenye shida, mpaka viumbe wengine. Ukifanya hivyo utapata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoambiwa kwenye hadithi ambayo ameisimulia Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma walio na sifa hii ya rahma, wenye huruma atawahurumia Allah. Manake anawahurumia siku zote na atawahurumia siku ya Kiyama. Allah anawahurumia watu hawa na atawahurumia Allah tabaraka wa taala. Ikaja amri, irhamu man fil ardi, wahurumieni viumbe wa Allah walioko katika ardhi. Hapo si umeona ametajwa viumbe tu, viumbe wote. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, atakuhurumieni aliyoko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuhurumieni. Sifa hii Allah atakupa huruma zaidi kwa wengine na atakurehemu wewe upate rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala.